Ubalozi umesikia kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wakikipigia makelele toka siku ya jana, ambapo hizi taarifa zilianza kwenda viral kupitia mitandao mingi sana ya kijamii, huku topic kubwa siku ya jana ikiwa ni huko kushambuliwa vibaya sana kwa Padri Kitima. Sasa ubalozi wa Marekani na wenyewe umeamua kuungana na Watanzania wanyonge kuweza kutoa tamko kuhusu kile ambacho kimemkuta Padri Kitima. Ujumbe wao ulikuwa unasema, tamko la ubalozi kuhusu shambulio dhidi ya Padri Charles Kitima. Kufuatia shambulio la kushtua na la kikatili dhidi ya Padri Charles Kitima, tunaungana na Watanzania na kutoka kila upande wa siasa kumwombea apone kabisa na kulaani vikali vitendo vyote vya ukatili, hasa vile vinavyolenga kunyamazisha wito wa haki, maridhiano na haki za kibinadamu. Tunatumaini kuwa Tanzania itautumia wakati huu kutafuta haki, kupigania uchaguzi kupitia uchaguzi wa haraka na wa wazi. Sasa huu ujumbe wengi wameusifia na wengi wameona kweli mpaka ubalozi na taifa zima la Marekani limeamua kukaa na kujadili hili swala. Basi hii issue ni kweli wengi wameipokea kwa namna yake. Tumeona mengi yanatokea, lakini ubalozi wa Marekani kutoa tamko huaga ni ngumu sana, na huaga sometimes haingilii kabisa mambo kama haya, lakini raundi hii imeamua kuzungumzia kwa namna yake. Hii ni kutokana na nguvu ya watu wengi sana waliolalamika kuhusu kile ambacho kinaitwa ni uonevu na ama tuseme ni ukandamizwaji, kwa sababu Padri Kitima yeye alikuwa ni mtu ambaye anapigania sana haki na kuzungumza ukweli, huku akiwa kama mkosoaji fulani, lakini kile kilichomkuta tuliona kwamba ni wengi wamesikitishwa nacho, kwa sababu amepigwa, alafu taarifa ya polisi ikasema kwamba alikuwa sehemu anapata kinywaji kuanzia saa 1 mpaka saa 4, yani ni kama vile kumtengenezea kwamba alikuwa analewa na kunywa pombe. Na tukaja na video ambazo tulikuwekea tukikuonyesha ushahidi wa eneo ambalo Padri Kitima aliweza kupigwa, kwamba ile eneo hakuuzwi kinywaji chochote kile. Kwa hiyo bana, Marekani na yenyewe imetoa tamko, ubalozi wa Marekani wameungana na Watanzania wanyonge kwa ajili ya kuweza kuzungumzia swala kama hilo, na wenyewe wanapinga na kuona kabisa kwamba kweli alichofanyiwa sio haki. Ukweli nani anaujua? Ukweli upo wapi? Ukweli umefichwaje? Je, alishambuliwa na wahuni? Je, alishambuliwa na watu ambao wana migogoro nao ya kikanisa? Je, alishambuliwa na mtu ambaye mwenye chuki naye za kawaida, ama ameshambuliwa kwa kile ambacho alichokizungumza kuhusu mfumo mzima wa kisiasa hapa Tanzania? Hilo anayejua mwenyewe ni Mungu, na hilo anayelijua mwingine ni yule ambaye amewatuma wale watu waende wakamshambulie Padri Kitima, kwa sababu mpaka anaenda kumshambulia lazima kulikuwa na sababu. Yani haiwezekani tu mtu atokee aseme nendeni mkamshambulie yule. So bana, na sisi tunaungana pia na ubalozi wa Marekani kwa ajili ya kuweza kukemea jambo kama hili la ukandamizwaji, jambo kama hili la kuwanyamazisha watu kwa kuwapa vipigo, kuwateka, kuwasurubu. Imekuwa ni kama vile fasheni kwa Tanzania sasa hivi, kwa sababu tunaona wengi, hata tukiangalia siku hii ya leo kuna mtu katekwa huko Mbeya na hajulikani alipo na jeshi limekana kutokuwa naye. Kwa hiyo tazama hivi unaona kabisa taswira ni ngumu. Bwana, drop comment. Naomba pia unisaidie kusubscribe kama wewe ambaye unasikiliza hauja subscribe, tukomentisha kinoma noma. Sisi support yetu ni hiyo tu, wewe kusubscribe, kulike na kucomment.